Uhusiano wa Jay Z na Beyonce haukufahamika kirahisi, huenda ni kutokana na sababu alizowahi kueleza Beyonce kuogopa kuandikwa kwenye magazeti na mitandao ya udaku kuhusu masuala ya uhusiano wa mapenzi. Julai mwaka 2002, Beyonce alihojiwa na jarida la Newsweek na kuhojiwa kuhusu picha zinazomwonyesha akiwa amemkumbatia Jay Z na akakanusha. "Sisi ni marafiki wazuri," alisema. "Kupata boyfriend ni lazima nitoke naye na ni ngumu sana kuamini watu, lakini nina matumaini." Jay Z pia alikuwa na msimamo ule ule kuhusu uaminifu. Kwa maneno yake mwenyewe, msimamo huo ulisababishwa na kitendo cha baba yake kuwatelekeza akiwa na umri mdogo. "Iliathiri uhusiano wangu na wanawake," aliliambia jarida la Rolling Stone mwaka 2005. "Nilikuwa nikilindwa muda wote na muda wote nilikuwa na mashaka, sikujiachia mwenyewe niende tu." Tetesi za kuwa wawili hao wanaweza kuwa pamoja zilianza kwenye korabo yao ya Oktoba 2002 ambapo Jay Z alimshirikisha mrembo huyo kwenye wimbo Three Bonnie and Clyde. Kwenye video ya wimbo huo, Jay Z na Beyonce wanaonekana wakikata mbuga kwenye barabara za Mexico wakiwa kwenye gari aina ya Aston Martin. Kwa kuangalia video hiyo ni rahisi kuona kuwa si wasanii wawili walioshirikiana tu, bali ni wapenzi kwelikweli. "Tulibadilishana mashabiki," Jay Z alisema miaka miwili baadaye. "Nyimbo zake ni kubwa na aliisaidia Bonnie and Clyde kushika namba moja. Nilichompa yeye ni heshima ya mtaa." Wawili hao wakaanza kuhusishwa mara kwa mara kwenye muziki wa Marekani baada ya hapo. Mahala na lini hasa wawili hao walikutana na kuanzisha uhusiano wao bado imeendelea kuwa siri yao, ingawa vyanzo vya habari tofauti tofauti vinadai kuwa wawili hao walikutana kati ya mwaka 1997 na 2000. Katika mahojiano ya mwaka 2007 na Charlie Rose, Jay Z alisema alikutana na B miaka 10 iliyopita, hivyo mwaka 1997 huenda ukawa ni mwaka sahihi wa kutano lao la kwanza. Lakini katika mahojiano ya mwaka 2008 na 17, B alisema, "Nilikuwa na miaka 18 tulipokutana kwa mara ya kwanza, miaka 19 tulipoanza kuwa na uhusiano." Ikumbukwe kwamba Beyonce alizaliwa Septemba 4 mwaka 1981, hivyo kauli hiyo inapelekea kutano lao la kwanza hadi mwishoni mwa mwaka 1999 na mapema mwaka 2000. Novemba mwaka 2001, Jay Z na Beyonce wote walitokea kwenye cover la jarida la Vanity Fair wakiwa na wanamuziki wengine. Kwenye mahojiano na Vanity Fair zaidi ya muongo mmoja baadaye, Jay Z aliongelea kipindi cha upigaji picha wa jarida hilo. "Tulikuwa tumeanza kujaribu kuwa na uhusiano," alisema. Baada ya video ya Three Bonnie and Clyde kutoka Oktoba 10 mwaka 2002, tetesi za uhusiano wao zilipamba moto, japo wao hawakuwahi kukili, ambapo mwaka 2003 kwenye mahojiano na jarida la Playboy, Jay Z alisema kuwa ni marafiki tu. Lakini katika kipindi cha mwanzo mwanzo kuonekana kwenye TV pamoja kwenye kipindi cha MTV kiitwacho TRL mwaka 2002, Beyonce alionekana kuwa amevaa kofia ya Jay Z. Mwaka 2003, wakati wapenzi hao wakiendelea kutothibitisha uhusiano wao, picha za paparazi ziliwaumbua. Katika mwaka wote wa 2003, wawili hao walikuwa wakionekana mara kwa mara pamoja kwenye matukio mbalimbali. Septemba 19 mwaka 2003, kwenye mahojiano na Oprah Winfrey, Beyonce aliendelea kukanusha uhusiano wake na Jay Z. "Kiukweli huwa siongelei kuhusu nani na uhusiano naye na nani sina, kwa sababu naona ni muhimu kujikita kwenye muziki wangu," aliyesema hayo Beyonce. Pamoja na mwaka 2003 Beyonce kumshirikisha Jay Z kwenye wimbo Crazy in Love, Jay pia anasikika kwenye wimbo mwingine wa album ya Dangerous in Love, That's How You Like It, akirap Young Hova and the Late Have Be How You Like It That Huh. Pia Jay Z kwenye wimbo wake wa Public Life Announcement uliokuwemo kwenye albamu yake ya mwaka huo iitwayo Black Album alisikika akichana "I got the hottest chick in the game wearing my chain." Agosti 28 mwaka 2003, Jay-Z na Beyonce walitumbuiza pamoja wimbo wa Crazy in Love kwenye MTV Music Video Awards na waliendelea kutumbuiza kwenye matamasha mbalimbali.
Mbali ya mwaka huo. Mwaka 2004 wawili hao walitokea kwenye red carpet pamoja kwenye MTV Video Music Awards. Licha ya kujaribu kuuficha uhusiano wao, wapenzi hao waliendelea kuonekana mara kwa mara pamoja katika kipindi chote cha mwaka 2005. Januari 10 mwaka 2006, kwenye mahojiano na jarida la Cosmopolitan, Beyonce alizungumzia ndoa kwa mara ya kwanza. Kwa sasa magazeti ya udaku yanasema nina mimba na wamempa jina mtoto, aliyesema hayo Beyonce. Inachekesha, sijui lini nitataka kuolewa. Sijawahi kujiona mwenyewe kama bibi harusi. Nilianza kufikiria kuhusu aina ya harusi nitakayoitaka. Sidhani kama nahitaji harusi kubwa. Mwisho wa kunukuu. Septemba 2006, Beyonce aliachia albamu ya B-Day na kukawa na nyimbo mbili alizomshirikisha Jay Z, Upgrade You pamoja na Deja Vu. Hata hivyo, Novemba 2006, Jay Z aliachia albamu ya ujio wake mpya Kingdom Come kukuwa na wimbo Lost One. Mashairi ya wimbo huu yalikuza tetesi kuwa uhusiano wao upo kwenye mawe. I don't think it has been to me, B, but she loves some work more she does me, and honestly at 23 I was probably love my work more than I did she. So mashairi haya yanamaanisha kwamba si dhani kama ilimaanisha kuwa nabii, lakini anapenda kazi zaidi ya anavyonifanyia mimi, na kiukweli katika miaka 23 mimi mwenyewe ningependa kazi yangu zaidi kuliko ambavyo ningemfanyia yeye. Mwaka 2006 Jay Z aliachia wimbo Hollywood akimshirikisha Beyonce ambao ulipatikana pia kwenye album. Kwa mujibu wa kitabu kilichoitwa Empire State of Mind: How Jay-Z Went from Street Corner to Corner Office cha mwaka 2012 kilichoandikwa na Zack O'Malley Greenberg, uhusiano wa Jay Z na Beyonce ni kama sumaku inayovuta biashara. Ndoa ya Jay Z na Beyonce inawavutia zaidi makampuni ya biashara, japo katika kipindi hicho hawakuwahi kupiga debe bidhaa moja kwa pamoja, ila kuonekana katika tangazo mmoja wao kunaashiria kukubalika kwa mwingine. Kama Beyonce akionekana katika runinga akifurahia bidhaa fulani, kuna imani kuwa Jay Z naye anaipenda. Greenberg ameandika kuwa kitendo cha Jay Z kumwoa Beyonce kilileta maana mpya ya neno hustle kwa Jay Z. Miaka miwili baada ya kufunga ndoa, ratiba zake ngumu zilijumuisha kurekodi albamu yake ya 11, kuanza ziara yake kwenye majiji 50 duniani na kusaini mkataba wa dola milioni 150 na promota wa matamasha Live Nation. Wawili hao waliendelea kupanda jukwani pamoja mara kwa mara mwaka wote wa 2006, kuanzia kutumbuiza Deja Vu pamoja kwenye tuzo za BET na Beyonce kutokea kwenye tamasha ya kuadhimisha miaka 10 ya albamu ya Reasonable of Doubt ya Jay Z jijini New York. Mwaka 2007 tetesi ziliendelea zikiwemo za kuachana pamoja na wao kutothibitisha fununu kuwa wamechumbiana zilitawala katika vyombo vya habari vya udaku vilivyodai kuwa Jay Z alimvisha pete B mwezi Septemba. April 4 mwaka 2008, Jay Z na Beyonce walifunga ndoa ya faragha katika mjengo wa B uliopo Tribeca jijini New York. 44 ni namba zao za bahati kwa kuwa wote walizaliwa tarehe 4. Badala ya kuvishana pete, wote wawili walichorwa tatuu yenye alama ya 4 katika vidole vyao vya pete. April 4 mwaka 2008, People.com waliandika, baada ya miaka mingi ya tetesi za Beyonce amefunga ndoa na rapper Jay Z. Ijumaa, rafiki wa wapenzi hao ameiambia People. Ingawa hakuna uthibitisho rasmi, rafiki huyo amesema imetokea mapema jioni. Jay alitaka iwe sherehe ya faragha, hasa marafiki wa karibu na familia tu. Harusi hiyo ilifuatiwa na sherehe ya kifahari iliyofanyika katika nyumba ya rapa huyo iliyopo Tribeca, ambapo aliyohudhuria ni pamoja na mama yake mzazi Beyonce, Tina Knowles, baba yake na meneja yake Matthew, mdogo wake Solange, waimbaji wenzie wa Destiny's Child ambao ni Kelly Rowland na Michelle Williams na rafiki yao Gwyneth Paltrow. Na tetesi za kuwa wawili hao wamefunga ndoa zikaja kufahamika na kusambaa pale ambapo Jay Z na Beyonce walichukua cheti chao cha ndoa, wakaendelea kufanya show pamoja katika stage tofauti tofauti. Picha za pamoja zikasambaa katika mitandao ya udaku na sasa dunia nzima kufahamu kwamba Jay Z na Beyonce ni wanandoa halali walioifunga ndoa, na katika vidole vyao vya pete kuna alama ya namba 4 ikiashiria kuwa ndiyo pete Zilizofishana ikiwa wamezichora kama tatuu. Julai 25 mwaka 2014 walifanya ziara yao ya On the Run jijini Miami. Kila kitu kilionekana kuwa sawa kabisa, huku wawili hao wakionekana kushikana mikono kwa mahaba na kupigana busu jukwani. Na baada ya hapo sasa dunia ikathibitisha na kuweka wazi kwamba wawili hao wanajihusisha katika mahusiano ya kimapenzi na watu kuamini kwa 100% kwamba watu hawa ni wanandoa. Lakini baada ya hapo miezi 8 baadaye zikasambaa tetesi za usaliti na kuonekana kwamba Jay Z ndiye msaliti ambaye ilikuwa ikihisiwa kwamba alikuwa akitoka nje ya ndoa yake na kuwa na mwanamke mwingine kimahusiano ya mapenzi, mpaka kupelekea kidogo tu ndoa hiyo kuvunjika. Watu walisimama kuhakikisha kwamba ndoa hiyo haivunjiki, ikiwa ni watu wa karibu wa Jay Z, watu wa karibu wa Beyonce na watu ambao walikuwa wakiwasimamia katika muziki. Mpaka hivi leo tunawaona wako pamoja na wameweza kununua mjengo mkubwa huko California. Mjengo huo wameununua kwa dola za Kimarekani milioni 200 ambao kwa pesa za Kitanzania ni bilioni 471. So utaona ni jinsi gani vile ambavyo wawili hao walivyoanza penzi lao mpaka kufikia hapo. Je, hapa kibongobongo wewe na mpenzi wako, penzi lenu unaweza mkalipa jina gani kidaktari? Je, ni la leo ama kesho? Liko maututi au jina gani utalipa? Kwa stori nyingi na taarifa zaidi, gusa alama ya subscribe, lakini pia uguse na alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote zinazotokea ndani ya Bongo Digital TV.